Wewe, reporting all the way from Qatar. Inahuzunisha sana. Kuna huyu mwanadada aliweza kumleta bwanake huku Qatar na wakakuwa wanafanya kazi pamoja. Mwanamke ndiye alikuwa wa kwanza kutangulia, akakuja akapata kazi ya hospitality kwa hoteli moja, one of the first five stars hotels here in Qatar. Na akaona pesa ni mzuri na kazi ni mzuri, na akaona acha niweze kumuita bwanangu naye anijoin tufanye kazi pamoja, at least tuweze kukusanya pesa zetu kwa pamoja. Na akaongea na bwanake akiwa Kenya na bwanake akakubali. Hivyo bibi akamlipia commission na bwana akaweza kufika huku Gulf, na bibi alikuwa amemtafutia tu kwa hoteli kama tu yake, lakini tofauti, lakini kwa ukaribu sana, like zilikuwa tu place moja lakini different hotels. Sasa bibi bwana akakuja na wakaanza kazi, wakakuwa wametafuta nyumba nje, wamepewa house allowance, wametafuta nyumba nje karibu tu na penye wanafanyia kazi. Interesting. Sasa siku moja, kumbe mwanaume huku kazini after kufanya kazi miaka 2 akapata kasichana kageni tu kalikuwa kameletwa. Na kwa kawaida kuna wale wanaume wanapenda vitu mpya. So akaona haka kasichana ni karembo, akajaribu bahati yake na msichana akakubali. Lakini sasa ikakuwa ni ngumu sana kwa mwanaume kukuwa na huyu mwanamke, kwa sababu kila time mwanamke anasisitiza kwenda kumuona penye anaishi. Huyu mwanamke anataka wa make calls in the night, na huyu mwanaume kumbuka ako na bibi. Kwa hivyo ikakuwa ni ngumu sana. Sasa kenye mwanaume aliona aweze kumsafirisha bibi yake nyumbani ndio aweze kubaki na huyu msichana. So what the man did, alimuita bibi yake akamwambia, bibi, tumetafuta pesa ya kutosha, acha sasa tufanye aje, acha tu resign, twende wapi? Twende nyumbani. Kumwambia wa resign waende nyumbani, kumbe bwana yeye hataki ku resign, ataka bibi a resign, alafu sasa yeye analeta vikwazo vikwazo kusema oh nini nini nini, alafu bibi ndo atakuwa wa kwanza kutangulia, alafu bibi akishaenda yeye atasema imeshindikana yeye kufanya nini, ku resign, kwa sababu yeye haja yake si ati yake ni ku resign, yeye anataka bibi arudi nyumbani ndo yeye aweze kubaki na huyu msichana mpya mgeni. Kama vile nimesema, kwa kawaida kuna wanaume wanapenda vitu mpya, si walaumu. So ikakuwa hivi, amemwambia bibi yake wa resign na bibi amekubali. Akamwambia, oh baby, tumesave pesa kiasi fulani. Though kila mtu alikuwa ana save kwa account yake, kwa sababu bibi ndiye alikuwa wa kwanza kutangulia, kwa hivyo yeye alikuwa anaweka kwa account, na vile bwana alikuja na yeye akakuwa anaweka kwa ile account ya, so kila mtu akakuwa anaweka kwa account tofauti, lakini wote wanajua kila mtu ako na pesa ngapi. Kwa hivyo sasa bwana ndiye alimwambia bibi, hii pesa imetutosha, acha turudi nyumbani sasa tufanye nini, tuanze hoteli yetu. Na bibi akaona ni vizuri. Kumbe mwanaume yeye ako na a different intention, lakini Mungu naye ni nani? Siku moja wakiwa nyumbani ama chumbani, rafiki ama jamaa mmoja wanafanya kazi na bwanake akaja kuwatembelea na wakakaa kawaida tu venye alikuwa anakuja, wakakaa wakakula, lakini kukakuwa kinywaji kimekatika. Bwana akasema acha niende nje nikaendee nini kinywaji. Sasa ikakuwa like ukiachwa kwa nyumba na bwana na bibi ya mtu hunanga kitu ya kumwambia. Si ule jamaa alimwambia, umeamua kurudi mtaani uache bwana kwa nini? Dem akamuuliza ati nimwache, si tunaenda wote? Akasema hapana, si bwanako aliniambia wewe mwenyewe tu ndo una resign. Dem akaona hapa ni kama kuna kitu haiendi vizuri. Akasema wewe fanya hivi, kanyangia hiyo story, acha tutaongea baadaye, kwa sababu hakutaka bwanake ajue huyu mwanaume ni kama kuna kahint amempea ama kuna kasiri amejaribu kumpa. Jamaa akamuuliza kwa nini, kwani ni siri? Akamwambia hapana, mimi na bwanangu tulikuwa tumepanga hii kitu, hatutaambia watu, nitarudi tu kama watu hawajui, lakini sasa siwezi taka I mean ajue kwamba umeniambia, maybe atakosa kukutrust tena. Sasa si wakakanyangia. Mwanamke akakuwa like, hapa lazima kuna siri. So kenye mwanamke alifanya, sikumbuka mwanamke ndiye alileta mwanaume Gulf, lakini sasa mwanaume anataka kumrudisha bibi nyumbani kwa sababu amepata msichana mwingine. Msichana kenye alifanya, aliacha bwanake akalala. Alipika jioni usiku, akamwekea bwanake Panadol night 3 kwa uji. Mwanaume alilala akalala fofo. Sasa bibi akabaki amepata nafasi nzuri ya kupitia simu ya bwanake ajue ni kwa nini bwanangu anataka kunisafirisha yeye abaki, ama ni ukweli yeye haresign ama nini nini, kwa sababu alitaka angalia chat zake na marafiki zake, maybe kuna kitu inaweza kuwa kuna kitu inaweza muexplainia the doubts that she got from the friend. So what she does, we vile bwana alilala, bibi akapata nafasi ya kuingia vizuri kwa simu ya mume wake. Kupata nafasi, bibi bahati mbaya, message ya kwanza, na yule alikuwa wale watu hawashindi Wakitumia like kila mtu anakaa na simu yake, kwa sababu bwana hakuwaipea bibi yake reason ya kumshuku, so hawakuwa amepata na time ya kupitia simu yake. Lakini hiyo siku akapata kumbe kuna huyu msichana mwenye hakuwaiona kwa simu ya bwanake, walikuwa na chat na yeye. Huyu msichana chat zao zilikuwa kwamba baby, huwezi kuja kwangu kwa saa hii kwa sababu naishi na ndugu yangu, lakini ndugu yangu very soon anarudi nyumbani, kwa hivyo nipe tu muda kidogo, akishaondoka na wewe utakuja tuanze kuishi. Demo anamuuliza, lakini kwani siwezi kuja? Si nyinyi ni wanaume, kwani siwezi kuja ndugu yako akiwa? Akamwambia hapana, kikwetu huwezi leta mwanamke kama haujamuoa, na huyu ni ndugu yangu mkubwa, kwa hivyo nampa heshima zake. Na kwa hivyo bibi akajua kumbe mimi ndo naitwa ndugu, mimi ndo nasafirishwa nyumbani, ndo mwanaume akabaki na mimi ndo nilimleta. Msichana Kenya alifanya, alipigia maneja wake akamwambia cancel my resignation. Sasa usicheze na wanawake, usijiulize kwa nini Samson akatumiwa Delilah na hakutumiwa mwanaume mwingine, ama ni kwa nini nyoka ikaenda kwa Eve na ikutangulia kwa Adam, kwa sababu mwanamke akikuamulia ni vibaya. Mwanamke aliingia kwa WhatsApp group ya jamaa kazini kwao, akaenda kwa admin. Kwa admin anapata ni manager wao na supervisors wao ndo maadmin. Kwa hivyo sasa akachukua namba ya manager, akaanza kumchat na namba ya huyo bwanake na simu ya bwanake, lakini sasa anachat manager akijifanya anachat supervisor. Unaona, like yeye anajua ana chat manager but anajifanya ni kama ni supervisor, akaanza ku like anamwambia ni kama ni supervisor, anamwambia ubaya wote wa manager, ati manager analetanga wanawake, analala na wao kwa ofisi, tunafaa kumtumseti kwa director, manager anaibanga vitu stock za kazini, tunafaa kumseti manager nini, manager nini, manager nini. Na kumbe dem anajua anatumia hizi message manager but anajifanya ni supervisor. Alafu jamaa anamwambia lakini siwezi taka hizi stories zijulikane, mimi ndo nimekwambia cheza chini, lakini niliona tu nikwambie kwa sababu nimeona he's being unfair to the director, na director namlipa mshahara mzuri nini nini, kwa hivyo nataka tutafute njia ya kumseti. We sawa. Yule manager ana reply anamwambia ni sawa, acha tutaongea hiyo, utakuja kesho kwa ofisi tuongee. Lakini dem anajua all time yote anajua ni manager, na alafu huyo manager alikuwa ameanza kumpigia anakata, anampigia anakata, kwa sababu yeye anajua Kenya anafanya. Na dem alafu after kufanya hivyo vyote akadelete zile chat zote na akajoin bwanake wakalala. The next day jamaa anaenda kazini. Anapatana na barua ya kusema kwamba supervisor anampea barua ya kwamba asiingie kazini, ameambiwa akae hapo kwa reception agoje manager, yani hajapewa ruhusa ya ku go ahead na kazi. Hey, jamaa anauliza ni nini nimefanya? Ujue saizi hata huyu supervisor hajui chochote, kwa sababu bibi yake alikuwa na chat na bwanake, lakini akijifanya anajua ana chat na nani? Na supervisor. Wacha jamaa, manager amejam, anakuja, si amesikia ati yani mtu amekudanganyia vitu zenye hata ufanyangi. Juu dem, like dem alisema vitu zenye hata haziko. Jamaa manager kukuja, jamaa hata manager hataki hata kuona jamaa. Jamaa anapatana na termination letter. Jamaa anajaribu kuuliza manager ni nini nilifanya. Unajua of course manager yeye anajua jamaa alikuwa ana chat na supervisor, lakini yeye hajui ni mpango ya dem. So manager hata hampei nafasi. Jamaa anaenda kuuliza ni nini nimefanya, hapewi nafasi. Hivyo ndo kijana alienda nyumbani. Kwenda nyumbani, bibi anaanza kuambia bibi, oh baby, basi maliziwa nini yako, mimi pia mimi resignation yangu imeisha. Anadhani bibi hajui, kumbe si resignation, yeye ameterminatiwa. Sasa anaona hawezi enda nyumbani peke yake juu bibi asha save pesa mzuri, acha basi waende tu wote pamoja, waende wakaanze biashara venye alikuwa anasema. Lakini si bibi ashajua yeye asha nini. Bibi akamwambia nini yangu imeholdiwa kidogo, tumeambiwa nigoje 2 weeks. Sasa jamaa termination hii hata ina ile kuambiwa ati tunakupea time. The next day flight yake ya jioni ilikuwa ishatengenezwa na akarudishwa nyumbani. Bibi kurudi nyumbani ndo bibi akamtumia zile screenshot zake na ule dem. Akamwambia ulidhani wewe ni mjanja, lakini mimi ni mjanja zaidi yako. Kinyangarika wewe. Fia kwa na shetani. We unachezaje na mwanamke mwenye amekutoa nyumbani, akakulipia commission, akakuleta huku, alafu tena sasa wewe unataka umharibu, arudi nyumbani akateseke, wewe ubaki na, yani ubaki na wenye sasa umepata huku, wenye maybe hata hawawezi kukusaidia kwa maisha yako. Hivyo ndo mwanaume alipoteza mwanamke na akapoteza kazi. Tamaa, tamaa iliua fisi. Unataka vitu mbili, haujui ufuate njia gani. Too bad. Reporting all the way from Qatar is your lady or your woman, Rosa Gatia.